Hamna mkato. Vijana hakuna mkato.
Kabisa. Cha msingi ni hivyo vitu vitatu. Moja ambayo huwa vijana wengi wanakimbilia ni namna gani unatengeneza pesa. Lakini unatengenezaje pesa wakati hujatengeneza fursa?
Jina
Tengeneza fursa, alafu jibrand, tengeneza jina. Ukishatengeneza jina, maanake vitu vingine obvious vinakuja taratibu.
nakuja.
Usio na papara, usio na hofu. Cha msingi endelea kuwa na sisi hapa hapa moja kwa moja ndani ya Vijana TZ, kipindi chenu ambacho kinakuja mubashara kila siku ya Jumatatu saa 7 na Ijumaa saa 8. Na huwaga sifichi, mada zetu huwaga zinakuwa moto moto. Cha kufanya, endelea kudondosha comment zako, tupia swali, na mimi kama Juma Chikoka nitaendelea kusoma na wewe, tutakuwa na wewe mubashara kabisa. Labda tuzungumze jambo moja la msingi sana. Vijana wengi wanapenda sana starehe.
Sahihi.
Starehe zipo, lakini namna gani ambayo vijana waweza waka control starehe na wakaamua kuinvesti muda wao, akili yao katika vitu vya msingi. Hebu tuzungumzie.
Bahati mbaya ukiona kijana analala masaa 8 tunahesabu tayari ameshashindwa. Kijana lazima atumie muda wake mwingi kutafuta mali kwa kujifunza, kwa kujitolea na kwa kuwa na nidhamu. Kijana lazima atumie muda wake mwingi kuwekeza. Awekeze kwenye mawazo, awekeze kwenye nguvu kazi yake, awekeze kwenye uchumi. Kijana lazima atumie muda wake mwingi kutafuta. Lazima atafute fursa ambazo zipo sasa, atafute vitu mbadala baada ya muda ambao anafikiri angetumia kwa ajili ya michezo tu. Sina maana michezo mibaya, michezo ya kimaendeleo kama mpira kadhalika. Kuna michezo mingine ya kijinga jinga hivi. Sijui wenzetu kama ukicheza draft muda mwingi linaweza kupatia tija katika maisha, lakini tutumie muda ule sasa kufanya vitu vya tija.
Tutumie muda wetu vitu vya msingi.
Kufanya vitu vya tija.
Kama kijana, tumia muda wako kufanya vitu ambavyo kesho na kesho kutwa unapofika kwenye fainali ambapo ni uzeeni, asije akakujia yule majuto. Manake kitendo mwana majuto mjukuu, kitendo mwana majuto mjukuu.
Mjukuu, sawa kabisa. Majuto mjukuu.
Labda tuzungumze kitu kimoja ambacho inapaswa iongeze jitihada gani? Yaani serikali hasa itengeneze mfumo gani ambao utakuwa sahihi kwa vijana ambao wameamua kuwekeza, wameamua kuwa wajasiriamali, mfumo sahihi, yaani itoe support kiasi gani serikali?
Kwanza nizidi tena kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutoa elimu bure kuanzia msingi mpaka sekondari kidato cha 4. Wamewekeza kiasi kikubwa sana. Na sasa tunapata elimu ambayo inatupa uwezo wa kuwa wajasiriamali. Kuna elimu inaitwa stadi za kazi. Mtu anapata mafunzo yale kwa miaka 4 mpaka 6, afu unashangaa uweze kutengeneza, uweze kufuma, uweze kudarizi, wakati umefundishwa vitu hivi. Unaweza ukaanza kwa kudarizi tu, ukashangaa unauza vitambaa vya nyumbani, ukaanza kufuma mkeka, ukashangaa unauza mikeka, mazulia madogo madogo haya. Labda sasa serikali iongeze elimu ya ujasiriamali tu kwa vijana ambao wameshatoka katika mfumo rasmi wa mafunzo, kuelekea sasa katika kujiongezea kipato.
Mfumo.
Mbili, mfumo rasmi. Mbili, serikali imetoa sasa fedha kwa ajili ya vijana kupitia halmashauri. Ni vijana wenyewe sasa kuchangamkia hizo fursa kwa kweli. Haiwezekani ukaletewa hela mlangoni. Lazima vijana waunde vikundi, wavisajili, waende katika halmashauri husika, watapata fedha hizi kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo sisemi kwamba serikali haijatoa, serikali imetoa sana. Labda serikali sasa itasema iongeze wapi, eneo gani, lakini elimu inatoa, fedha inatoa. Na sasa maeneo yako wazi.
Ni kweli. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ili upate huduma sahihi lazima uwe sehemu sahihi kwa muda sahihi.
Yeah. Kabisa.
Labda kabla hatujaendelea, tunapata moja kwa moja kutoka online yetu. Kuna ndugu yetu anaitwa Deborah, ndugu yangu Deborah Charles, moja kwa moja anasema nawapata mubashara kabisa nikiwa njiani kuelekea katika shughuli za ujenzi wa taifa, ila kipindi cha leo ni moto moto, na nashukuru mjasiriamali hapo anazungumza vitu ambavyo ni very positive kwa vijana. Vile vile tunapata comment ya ndugu yetu mmoja anaitwa Peter Mbago. Peter Mbago anasema jamani, nawapata vijana, mmetisha na endeleeni hivyo hivyo. Na mimi nawaambia moto ni ule ule.
Tunawaletea vitu vya moto moto, hoja za moto moto. Endelea kuwa na sisi, dondosha komenti, dondosha swali na sisi tutasoma moja kwa moja hapa mubashara kabisa. Labda tuzungumze jambo moja. Kuna mambo ambayo vijana mara nyingi huwa wanapata utata. Wanapata utata kwa maana namna ya kujiunga, namna ya wakijiunga kwa pamoja, hii mifuko mbalimbali ya serikali. Kwa mfano kwenye halmashauri kuna mifuko ambayo inawahusu moja kwa moja vijana, moja kwa moja.
Vijana.
Lakini je, wananufaikaje? Hebu tuizungumze hii na kijana ambaye anatuangalia sasa hivi, kesho na kesho kutwa, popote pale ulipo kwa nafasi yako, unaweza ukaenda mwite mwenzio, mimi ni labda una mama ntilie, mama lishe, sijui labda mtu wa bodaboda, jiungeni kwa pamoja, tuambie wajiunge kwa pamoja ili wanufaike na hii mifuko. Hebu tuzungumze kabisa hivi moja kwa moja.
Umenikumbusha jambo la bodaboda. Kwa mfano juzi tumeona vijana wa bodaboda ambapo walikuwa wananyanyasika na huduma katika ulinzi shirikishi. Lakini tumeona ambapo serikali imetoa fursa sasa vijana wale wafanye biashara vizuri kwa utaratibu. Halmashauri zinatoa fedha za 5% kwa vijana, 5 kwa kina mama. Siwezi kuwasemea, lakini vijana wakijiunga katika vikundi, wanaambiwa watu 10 kuendelea, wanapata hizi fedha. Mimi ni mmoja tu ambaye nimefanyika na msaada huu kutoka halmashauri yangu. Sitaji sababu nasema labda naisifia halmashauri imenipa mimi kama mjasiriamali, lakini hivi vitu vipo na serikali inatoa. Cha msingi ni kwamba vijana wajiunde katika vikundi, wavisajili katika halmashauri zao, basi wanakizi vigezo.
Fursa zipo.
Fursa zipo, fedha zipo na biashara zipo. Yeah, kabisa.
Labda wewe binafsi, wewe ratiba yako ikoje kwa siku? Yaani unapoamka, namna unavyotumia muda wako.
Tuanze napolala. Unapoamka ni matokeo ya kujaliwa uzima.
Naam.
Napolala nalala saa 7:30 kibahati hivi au saa 8. Baada ya kuwa nishamshukuru Mungu tayari anijalie na kuamka salama. Na huwa naamka saa 11, 10:30 naanza ibada, then mazoezi. Baada hapo sana wakati huo wa kufanya mazoezi akili nafikiria fursa itakayokuwepo leo nitumie ni ipi. Na kwa sababu tayari nishajiwekeza katika mipango yangu ya hiyo ya kibiashara, ninaenda nayo mpaka tena ninapokuwa magharibi. Lakini natoa masaa yangu mawili bure kwa ajili ya vijana. Wote walipokuja wanawashauri hesabu, wanawashauri utunzaji wa wafanyaji wa biashara, ninawashauri nidhamu ya fedha na sababu nidhamu ya kijamii, upendo zaidi kwa taifa lao, na zaidi sana uzalendo. Zaidi sana uzalendo.
Hilo ndo la msingi. Uzalendo. Kama kijana lazima uwe mzalendo. Uwe mzalendo kwa wewe mwenyewe binafsi, mzalendo kwa familia na mzalendo kwa taifa lako. Jamani, vijana wenzangu, dondosha, usiwe na hofu. Na mimi niko hapa mubashara kabisa katika kusoma na kupitia yale ambayo unayasikia moja kwa moja. Niko na ndugu yangu hapa, gwiji mjuzi kabisa, Elia.
Elia. Na niko tayari kujibu na kufafanua na kuelezea kwa kadri ya maswali yao.
Labda naam. Naam. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Nataka tuzungumze kitu kimoja. Kiukweli kabisa, kiukweli kabisa.
Sawa?
Fursa zilizopo kama kijana, especially katika ujasiriamali. Je, unahisi kwamba vijana wanatendea haki?
Nusu hapana. Tuseme vijana wengi hawatumii fursa sawa sawa. Kwa mfano kama umesikia kesho kutwa hapa Mheshimiwa Rais anakwenda kuweka jiwe la msingi la mradi ule wa gesi. Sidhani kama kuna vijana ambao wameshaanza kufikiria kwenye eneo gani watafanya. Wengi wamekuwa fikiria kuajiriwa, ambayo ni kosa kubwa sana. Bahati mbaya tumekuwa tukipata elimu tukitegemea kuajiriwa. Lakini sehemu kubwa lazima tujiajiri wenyewe. Tutumie fursa hizi ambazo zipo sasa kufanya maisha, kufanya ujasiriamali. Ziko fursa nyingi. Kwa mfano nimesema hiyo ya mradi wa gesi, ziko fursa za madini, uchimbaji wa madini, ziko fursa katika uvuvi. Unakuta watu wanakwenda kuvua ni wachache sana, lakini sehemu kubwa ya bahari yetu iko tupu, haitumiki. Ni wakati sasa vijana kutumia fursa hizi ambazo serikali imesema inatoa support kupitia halmashauri zetu, na sisi wenyewe tunaona kwamba sasa serikali inaunga mkono kabisa vijana, sababu natambua ndio vijana tuliopo.
Ni kweli. Labda tuzungumze swala la knowledge, elimu ya ujasiriamali kwa vijana. Je, unahisi kwamba elimu ambayo tuliokuwa nayo au elimu ambayo inatolewa kwa vijana especially kwenye ujasiriamali inatosha?
Na nini kifanyike ili vijana wabadilishe mindset kutoka kule kwenye mawazo ya kujiajiri, amini kuajiriwa, mpaka waje na mindset sasa hivi mimi kama kijana naweza nikaajiri 4, nikaajiri 6, nikaajiri 10. Je, elimu inayotolewa inatosha?
Kwa upande wa serikali sisemei, lakini mimi kama mjasiriamali nasema tunaipata haitutoshelezi. Si kwamba haitoshi wanavyotoa, lakini tunaoipata sisi haitutoshelezi. Kwa sababu gani? Mfumo rasmi haupo kwa ajili ya mjasiriamali. Ni upo ambao sio rasmi. Mjasiriamali mwenyewe apate mtu ampe huo ufahamu. Ukipata mafunzo sahihi ya dini, ukapata malezi mazuri ya dini, ni rahisi sana kuwa mjasiriamali. Kwa sababu utaheshimu Mungu, utampenda mwenzako, utaona fursa. Lakini ukichukua kwamba serikali inipe elimu, utafikiria zaidi kwenye kuajiriwa, utafikiria kwenye ujasiriamali.
Ni kweli.
Na utaona mwenyewe mifano wa wajasiriamali wengi, sisi wengi hatukulelewa katika mazingira ya kuajiriwa. Wengine tumeacha kazi kwa sababu sio mbaya, lakini kujiajiri ni fursa nzuri zaidi.
Kabisa.
Na ujasiriamali unakupa maisha mazuri zaidi
Ni kweli. Kujiajiri ni fursa nzuri na ujasiriamali unakupa maisha mengine ya ziada. Labda tuzungumze kitu kimoja ambacho vijana wengi naamini wanatamani kuendelea kukisikia. Hasa exactly tuende moja kwa moja kwamba thamani ya mtu, watu wengi sana huwaga wanaheshimu kwamba mwenye kitu ndio wanampa priority. Yaani thamani ya mtu inaenda moja kwa moja kwenye kitu.
kwenye fedha.
Hebu tuzungumze hii thamani na utu wa kijana. Thamani na utu wa kijana hasa.
Kijana vyovyote alivyo, thamani yake ni kubwa sana. Wachache tunakosa kujitambua. Ukiwa una ujitambui mwenyewe huwezi kujithamini. Lakini hakuna popote ambako mafanikio yanapatikana kwenye nchi yoyote, hata kwenye familia, kama kijana hayupo. Kwa hiyo thamani ya kijana ni kubwa sana pale ambako anakuwa amejitambua. Kwanza wenyewe tujitambue kama vijana. Akisha tutumie sasa ile nguvu ambayo tumepewa, sababu ni nguvu nasema ni ya muda mfupi sana. Utakaa nayo miaka 15 hivyo, utakuwa mtoto hapo, utakuwa mzee kule. Lakini kipindi cha ujana ni kipindi kifupi sana ambayo inabidi tukitumie vizuri sana. Na thamani ya ujana hasa ndio thamani ya maisha yako ya baadaye.
Kabisa.
Ukipoteza hiyo, maisha yako nayo yamepotea. Ukitumia vizuri fursa ya ujana hiyo, na maisha yako yamekuwa mazuri zaidi.
Thamani ya kijana, utu wa kijana ni pale ambapo anapotumia fursa zake. Labda vingi ambavyo naamini vijana wamejifunza vingi mno, lakini cha msingi ni kwamba nidhamu ya pesa, discipline of money, kwamba unatengenezaje pesa. Leo una 100, kesho una 500, kesho kutwa unatengenezaje zaidi ya 2000, 5000, 10,000. Hilo ndo jambo la msingi. Labda kwa umuhimu moja kwa moja kwamba kuna chochote ambacho unaamini vijana wanatamani kusikia, yaani akikisikia yeye kama yeye anapata faida kwake. Labda tugusie tu hapo.
Kijana mwenzangu, lazima ukubali kuwekeza. Wekeza muda wako, wekeza fedha zako, wekeza nguvu yako. Ukipata fursa mahali uitumie. Ukipata 10,000 leo na kuruhusu tumia shilingi 2,000 tu. 8,000 weka kama mtaji. 1,000 utafanya chakula, 1,000 utafanya kwa ajili ya kutoa kwa ndugu zako. Tunasema fungu la 10, matumizi ya kijamii. Lakini 8,000 lazima iwe kwa ajili ya uwekezaji wa siku ya baadaye. Hivyo katika umri tunasema tunapewa miaka 60 ya kuishi. 20, 10 huko ya utoto, 60 kwenda kule ya uzee. Hii tunapewa 25 ya kutumia vizuri sana. Kwa kijana popote ulipo lazima utumie umri wako sasa, utumie fedha na mtaji wako kwa maisha ya baadaye.
Asante. Kama kijana, tumia muda wako vizuri, tumia muda wako vyema sasa.
Sasa.
Jamani, ndugu zangu, kama ninavyowaambia, ukitaka vitu moto moto ambavyo vinahusu habari za kijamii, habari za kiuchumi, habari za kiutamaduni, vile vile tunazungumza namna gani tunakuelekea katika Tanzania ya viwanda na tunakuelekea vijana wanatumiaje fursa zao mbalimbali. Cha msingi, endelea kuwa nasi.
Endelea kupitia katika akaunti zetu moja kwa moja mubashara kabisa kupitia kipindi chenu cha Vijana TZ. Leo ulikuwa nami na nilikuwa na mtaalamu gwiji ambaye alikuwa anajadili mambo kadha wa kadha kuhusu swala la ujasiriamali. Sasa Ijumaa ambayo inakuja nitakuwa na surprise moja kubwa. Tunazungumza masuala makubwa kuhusu vijana. Endelea kuwa nami leo, usiache kuwa na mimi Ijumaa. Kipindi chenu kinaitwa Vijana TZ. Mtangazaji wenu anaitwa Juma Chikoka, ikiwapendeza. Lakini endelea kuwa na mimi, endelea kuwa na mimi leo, endelea kuwa na mimi Ijumaa, endelea kuwa na mimi siku zote, moja kwa moja kupitia idara ya uhamasishaji na chipukizi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hoja ni ile ile, vijana nguvu ya kazi, vijana ndio jeuri ya chama, na vijana ndo mpango mzima.
Ya chama.
Asante, ulikuwa na mimi, kuwa na mimi siku ya Ijumaa kupitia moja kwa moja Vijana TZ.